Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, naye pia ameweza bwana kuona kitu ambacho Zabibu Kiba, dadake Alikiba, ameweza kukizungumza kwa Issa Azam. Ameweza kukizungumza kwa Issa Azam baada ya Issa Azam bwana kuonekana kwenye kila interview ambayo yeye anaifanya lazima amzungumzie Alikiba. Kwa dada yake Alikiba ameweza kumind kuhusiana na hilo na amekuja kumlipua kweli kweli Issa Azam. Kuja kumlipua kweli kweli kwa kumchamba kwa maneno mazito kweli kweli. Nitaenda kuwasomea hapa. Lakini kitu ambacho Issa Azam bwana alikisema na kimemchukiza Zabibu ni hiki hapa.
Mimi Ali si ndugu yangu. Ali anaungua na moto. Diamond anaungua na moto. Namuokoa kwanza Diamond.
We
Alafu narudi kumwokoa na ndugu yangu sasa.
ndo namuokoa Alikiba.
Namuokoa ndugu yangu sasa.
Kwa hiyo kama
Namuokoa ndugu yangu, na ndugu yangu sasa ndo. Kinaanza kwanza na sasa Diamond nitampa nini tena Diamond? Nitamlipa nini shehe wangu Diamond mimi? Ikitokea na kwa mfano ikitokea mimi Ali si ndugu yangu.
So hayo yalikuwa ni maneno ya Issa Azam, na hapa Zabibu akaja akasema kwamba hivi ni lazima mtu kulazimisha undugu na mtu jamani? Kila ukiojiwa na mimi ndugu wa fulani, ndugu wa fulani. Kwa undugu upi haswa? Hebu tupishe bwana we, ongea matatizo yako uliokuwa nayo, au unashindwa tukusaidie kuyaongea. Anasema ushindwe na uache kumwongelea mtu. Akiendelea kwa kusema kwamba mnalazimisha sasa kama ana undugu na sie, undugu upi? Aoneshe ushahidi. Sasa mnadanganywa kila siku na nyie mnakubali. Alikiba kazaliwa Dar es Salaam na sio Kigoma kama mnavyodanganywa. Amekulia Dar es Salaam na sio Kigoma. Amesomea Upanga na kisha Moshi Sekondari, sio Kigoma. Bado mnalazimisha undugu. Anasema aseme ana undugu gani na sie? Kwani lazima jamani? Mbona hawatangazi ndugu zake? Kang'ang'ania huku kwetu. Ngo, anasema hatuna undugu sie na mke. Alafu akaweka emoji za kuziba macho, kukodoa macho na kucheka. Mange Kimambi amekuja hapa na kuona hii taarifa kutoka kwa Zabibu Kiba kuhusiana na alivyomchamba Issa Azam. Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Zabibu kamjibu Issa Azam. Zabibu kaamua kuvunja ukimya, ila dada Issa Azam na wewe bwana umezidi sana kumwongelea Alikiba, wacha wakupashe kwanza kwa sababu umezoea sana. So Mange Kimambi pia kumbe naye anaona huyu Issa Azam amezidi kuongelea ile familia ya Alikiba. Kwa hiyo anasema wacha wakupashe kidogo. Huyu akaja akasema kazidi sana bwana. Yaani huyu kaka wa ajabu sana. Kila siku Alikiba Alikiba. Alafu Alikiba mwenyewe hamjibu kabisa. Anamuonesha bonge la dharau. Lakini hakomi. Safi sana dada, umejibu vizuri. Ameshindwa kusolve mambo yake ya machafu, anaanza kukomalia undugu na Alikiba. Kwa sababu kwamba huyu Issa Azam si ndo haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na akome, amkome Kiba wetu, kwa sababu kwamba kuna deki hapo hata hajamjibu vizuri. Ingelikuwa mimi ningempa moja takatifu angezimia kabisa, sio kulia tu. Anasema kwamba wengine akaja akasema kabisa amezidi, yani aachane na hiyo familia bwana. Kwa sababu kwamba itakuwa anamtaka Kiba ni handsome kweli kweli kuliko bosi wake. Kwa sababu kwamba yule jamaa inawezekana alikuwa anamtaka Kiba. Mwingine akaja akasema kwamba bubu kaongea leo, du amezidi kweli. Kwa sababu kwamba hana ububu wowote, light ungelijua hiyo familia ya Kiba usingesema hivyo. Anasema bora kina Diamond Platnumz wanajionesha online kuliko hawa nyuma ya pazia. Mimi nampenda Kiba ila familia yake ni kiboko. Kwa sababu Trust kiboko, lakini hatuyajui na hatutaki kuyajua. Kama anasema kwamba kama kuyaficha waendelee tu kuyaficha hivyo hivyo. Anasema kwamba ila huyo mpuzi akome kumwongelea Alikiba wetu. Anasema anajua undugu wa damu huyo. Anasema kwamba undugu kwa mama sio kwa kwamba undugu wa mama sio wa damu, atutolee upuzi wake hapa. Mwingine akaja akasema alafu Alikiba ni Iringa sio wa Kigoma. Huko Kigoma ni kwa mama yake na hajaishi huko.
Kwa sababu kwamba kabisa yani kwao ni Iringa, hata dada yake mmoja niko naye jirani, wamechangia na Ali baba mmoja kama lakini mama tofauti. Kwa sababu kwamba kwa kweli anasema Ali hajasomea Kigoma, nina ndugu yangu kasoma naye hapa Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba nyie mjue mke atalia sasa. Alafu mnavyofanya jamani sio vizuri. Sasa kwamba yani kwa nini analazimisha undugu? Haya sasa ndugu yake Alikiba amesema hawakujui. Mwingine akaja akasema kuna kuzaliwa afu kuna asili. Alikiba akubali akatokea kwao ni kwamba Alikiba akubali akatae kwao ni Kigoma. Kwa sababu kwamba Kigoma ni kwa mama yake, anasema mnapangwa na Mrs. Lampard alafu na nyie mnakuwa. Mwingine akaja akasema kwa hiyo kama kwao ni Kigoma, wa Kigoma wote ni ndugu zake, unaugua wewe kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zabibu anataka kusema hawana undugu kabisa na mke wa mtu. Mwingine akaja akasema kwamba na kweli hawa watu hawana undugu na mke. Anasema kwamba akasome maana kazidi sana bi mdogo. Akome maana kazidi sana bi mdogo. Kwa sababu kwamba tupeni habari mpya jamani. Ali ni kwao ni Tanga kumbe. Kwa sababu kwamba twende kwa Mange Kimambi jamani. Mwingine akaja akasema haya jamani, niko pale nimekaa nasubiri jibu la mwanamke Issa Azam. Mwingine akaja akasema kwamba mke ni wa Leopard Electronics. Kwa sababu kwamba hapo Zabibu anachamba hadi anafunua dela. Kwa mwingine akaja akasema tena akome maana kazidi umbea. Mwingine akaja akasema sasa sawa sawa manake limezidi sana. Kila likiojiwa Ali na Harmonize lazima wataje. Alafu mbaya zaidi watu hawana hata habari naye. Anasema yani hata kujibiwa hajibiwi. Anasema kwamba mwisho wa siku leo kajibiwa na mwanamke mwenzie. Mwingine akaja akasema inaonekana huyu haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba undugu na mke jamani du. Akasema kwamba kwani Kiba ni mtu wa Kigoma? Akaja akasema safi sana dada Kiba, huyo kijana ana mdomo sana. Umemkomesha, anaboa balaa kila siku ni kuongelea Kiba tu. Sasa kwamba anakera bwana, mwanaume kuwa na shobo kama mwanamke. Sasa kajibiwa na mwanamke mwenzake. Mwingine akaja akasema lazima nikiri, hakuna mtu anayeshughulikia akaunti yangu ya biashara kama okay, matangazo. Mwingine akaja akasema kwamba huyu jamaa anazingua sana. Mwingine akaja akasema kwamba asimpe kiki kwa sababu huyu Issa Azam ni mpumbavu sana, alafu pili anatafuta kujulikana. Kwa sababu kwamba sasa hiyo time wanaungua, yeye atawaokoaje? Jamani, si ataungua pia huyu? Au yeye anajiona ni zimamoto? Mwingine akaja akasema, akaendelea kwa kusema kwamba uzuri ni ikitokea na ishatokea kwa kichwa chake. Anasema hizo zingine ni pressure tu, atulie. Mwingine akaja akasema kwamba du, haya bwana, kumbe Issa Azam ni mke wa mtu alafu amsemi. Tunafika mbinguni tumechoka sana. Ukome Issa Azam kufuatilia familia za watu.